Kwa majina yangu naitwa Mariamu Musa Jumanne. Nimetoka Jumanne.
Mariamu Musa, ulikuwa kama Muislamu,
Ndiyo.
lakini sasa hivi ulishaokoka zamani sana.
Nimeokoka, nasali kanisa la TAG. Nimetokea mkoa wa Pwani, wilaya ya Mafia.
Ndio,
Nimekuja hapa, nina wiki hii ambayo nimeianza hapa kusali, ni ya tatu, ni ya pili toka nianze kusali mahali hapa.
ndio, ndio.
Nilikuwa naumwa, tatizo langu lililonileta hapa, nilikuwa ni mgonjwa. Kule nilikofika kulikuwepo hamna kanisa, nilikuwa naenda kanisani, lakini kule nikakutana na mahali ambako hamna utukufu wa Mungu, wote ni Waislamu. Basi mimi nikafika pale nikawa namtumikia Mungu wangu.
Aha.
Kama mnavyojua watu waliookoka, kama hujafika nyumbani mwa Bwana kuna vitu vinapungua. Basi mimi nikapungukiwa na nguvu za Mungu, nikabaki na Yesu wangu wa rohoni kidogo, ikiwa sitaki kufuata mila zao.
Aha.
Nikapigwa na ugonjwa ambao naumwa na miguu.
Aha.
Miguu imenisumbua toka mwezi wa tatu, miguu pamoja na mikono.
Hemu wasimulie ile ambayo unasema ulienda wapi? Ulivaa afu sijui kwenye nguo ukakuta vitu gani? Unajua kuna watu hawaamini kwamba kuna mazingaombwe. Hebu tusimulie vizuri. Ilianzaje mpaka ukaumwa?
Ndo naanza hivyo.
Okay. Endelea.
Basi niliposumbuliwa huo mwezi wa tatu wote, wa nne wote, ikafika hatimaye mimi nikawa mtu wa kulala kitandani. Namuomba Mungu tu. Watu wanakuja wananiambia huu ugonjwa ulioupata huku sisi kisiwani, mpaka hadi uende kwa mganga ukaombewe. Mganga mwenyewe ni mganga wa Kiislamu, akakuombea kwa dua ya Kiislamu. Nikamwambia mimi namwamini Mungu, siwezi kwenda huko. Mungu mwenyewe ndo ananiponya. Nikilala Mungu ananiambia nenda kanisani, wewe ni mtoto wangu, nenda kanisani.
Aha.
Basi nikamwambia mume wangu, naomba nauli niende tu Dar es Salaam. Dar es Salaam ni kwa wakwe zangu, ila mimi nyumbani ni Singida.
Mm.
Basi kanipatia nauli mwezi wa 8 ndo nikaja. Hali yangu ilikuwa ni mbaya. Wakati nafika hapa, wakati naondoka mwezi wa 11 hapa kulikuwepo hamna kanisa. Basi nilipofika hapa nikawa nataka kwenda lile kanisa la pale.
Mm.
Nikawaambia aje lile kanisa ni la TAG? Wakaniambia ni la TAG. Kweli ni la TAG, Mungu ananiambia nenda kanisani. Basi pale nyumbani nilipofikia kuna dada anasali hapa, akaniambia nenda pale, mchungaji anaombea watu.
Mm.
Nikawa napigana na nguvu za giza. Natoka nikimwona mchungaji ili nimwambie naingia ndani. Nyingine inaniambia mueleze mchungaji atakusaidia. Nyingine niambia wachungaji sasa hivi ni waongo, tafuta kanisa lako.
Mm.
Basi nikashindana siku moja, nikaja hapa hivi, nilikuwa namwagilia tembele, wamama walikuwepo kanisani, wakaanza kuimba wimbo wa kuabudu, sijui walikuwa wanatoa sadaka na hisi.
Mm.
Niliposikia hivi kuna kitu kikaniuma sana, machozi yakatoka. Nikasema mimi nilikuwepo mtu wa kanisani wa kushinda na maombi, leo hii mimi nalilia wimbo huko kanisani. Nikasema basi wiki unayokuja lazima nimtafute mchungaji. Basi nikapigana hivyo, siku ya siku nikamwona mchungaji ametoka nyumbani anakuja huku kanisani. Nikamuita mchungaji, kanisikiliza, kaniambia nina kazi lakini labda uje baada ya masaa 2. Nikakaa masaa 2 yakapita. Yalipofika, yani ile hali nimejiandaa kabisa nitoke, alafu naumwa, kitu kikaniambia usiende.
Mhm. Mm.
Yani kuna kitu kinanijia kabisa, kinaniambia wewe usiende. Nikakaa. Siku ya pili yake nikaja nikakutana na dada anafanya usafi pale. Nikamuuliza, akaniambia mchungaji yupo. Aliniambia nenda. Nikafika pale nikakutana na baba yule mlinzi. Nikamuuliza, akaniambia mmewasiliana naye? Nikamwambia tuliongea jana, aliniambia nije baada ya masaa 2, lakini jana sikuja. Akamfuata yule baba akaniletea majibu, akaniambia urudi kesho Jumamosi kutakuwa na ibada. Kweli Jumamosi nikafika hapa mahali hapa.
Mm.
Nilipofika nilikuwa sina tumaini kweli.
Kwa kitu kilichotokea katika ugonjwa wangu. Mchungaji baada ya maombi alipoomba kamaliza, nilikuwa nimekaa pale hivi, akatuma mhudumu. Mama dada alikuja, akamwambiaje mchungaji, mtoleeni yule mama mtoto. Walipokuja wakamchukua mtoto, mimi nilikuwa nimeinama, ila mchungaji katumiwa na Mungu kwamba huyo mama ana matatizo sana, msaidie. Wakamchukua mtoto. Walipomchukua mtoto, nikafika hapa, mama, umekata tamaa kwa kitu ambacho kilikutokea katika maisha yako, katika nyumba yako. Sikumjibu mchungaji kitu chochote, nikabaki tu nimesimama. Akaniombea, aliponiombea akasema watu waliofika hapa leo wanaotaka kuniona, na mimi nikawa nipo. Nikaingia ofisini. Baada ya kuongea ofisini, nikamweleza mchungaji kitu kilichotokea nyumbani kwangu, ambacho kulikuwa na kuku. Mimi naumwa, nikaenda kutafuta dawa hospitalini. Huku nyuma mume wangu kanipigia simu, kaniambia mama, mbona wewe uliingia chumba cha nguo? Nikamwambia kwani kuna nini? Kaniambia kwenye begi lako tumekuta kuku, yaani kuna kuku katikati ya begi, yule kuku amekufa, mbona anaonekana na siku nyingi? Nikamwambia wewe, mimi kwenye nguo kabisa begi nimelivaa, mimi nimechukua nguo mimi mwenyewe, sijatuma mtoto hata mtu mwingine, mbona kulikuwa hamna kitu? Aniambia nimekuta kabisa, yani nyumba nzima hapa, hata kula ndani hatujala, tumelia jikoni na nguo tumezitoa hivyo. Haya mimi nakuja. Alafu ikiwa hivyo nakunywa dawa sipati nafuu ya aina yoyote. Panado niliacha kunywa, nikawa nakunywa, kuna dawa fulani sijui zinaitwa nini, nakunywa kwa muda, yani zile dawa ukinywa asubuhi mpaka jioni, ila mimi nikawa nakunywa baada ya masaa 6 nakunywa tena. Yaani dawa nikinywa naziona kabisa dawa mbona zimenizidi, ila namshukuru Mungu nilipofika mahali hapa kumwelezea baba na hivi yeye alipoonyeshwa na Mungu akaniombea, akaniambia baada ya siku 3 utapona, wewe muamini Mungu. Haiwezi kwamba unamwamini Mungu umeokoka alafu bado unateseka. Kweli niliendelea kumwamini Mungu na nikaendelea kuja kanisani mpaka hadi sasa sijakosa siku hata moja. Mpaka sasa hivi mimi nimepokea uponyaji kutoka kwa Mungu, ni mzima kabisa, sina shida ya aina yoyote.
Makofi kwa Yesu. Chapia tena Yesu makofi.
Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaambia hapa, ukifika hapa kuna Mungu wa kweli, hakuna Mungu wa uongo, wala hamna kitu chochote isipokuwa muamini Mungu tu. Yeye ndiyo anayetenda, si mchungaji. Mchungaji anatumiwa na Mungu.
Hallelujah.
Angalia Mungu, mchungaji kaonyeshwa kwamba yule mama ana tatizo, hata na mimi alionyeshwa. Kwa hiyo na wewe hapo ulipo muamini Mungu, usije kanisani kwa kujaribu. Watu wa Mungu, twendeni, twendeni, safari ni ndefu, maisha yameshapita, twendeni kwa Yesu. Mungu anatuita Baba wa mbinguni. Yesu Baba, Yesu Baba, kanisa lako. Asante Baba kwa uweza wako Mungu uliye hai.
Mungu akubariki. Geukia nikuombee, nikubariki. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu kumponya na kumfungua, na sasa yuko huru. Hataumwa tena, hata wachawi hatamweza tena. Wachawi wana mamlaka, nguvu za giza zina mamlaka, nguvu za majini, wafuga majini wameshindwa. Amekuamini na kupenda, wacha afurahie wema wako katika jina la Yesu.